Kumekuwa na kilio cha muda mrefu kwa ligi zetu nyingine mbili ambazo ni ligi za kitaifa, wazungu wanaita elite leagues, ligi ya Championship na ligi ya Ligi 1 ambazo zamani ilikuwa inaitwa daraja la kwanza na la pili. Kwa hiyo katika package yetu hii inaongeza na inashuka huko chini kwenye ligi hizo mbili ambazo zilikuwa kama watoto yatima. Asanteni sana NBC. Toka tuliposaini mkataba wa udhamini wa ligi ya NBC mwaka 2021, tumekuwa na matokeo chanya sana katika soka letu la Tanzania. Nadhani mmeona tumepanda viwango, sasa hivi ni ligi ya 5 Afrika. Thamani ya vilabu vyetu na ligi yenyewe imeongezeka kwa kiasi kikubwa, si tu kwa swala la fedha, bali pia kwa miundombinu, mabenchi ya ufundi, ubora wa wachezaji waliosajiliwa na mambo mengi. Kama mnavyoona sasa hivi mashindano hayo tunacheza usiku. Mara ya mwisho kucheza usiku uwanja wa Mkwakwani ilikuwa miaka ya nyuma kidogo, nakumbuka ilikuwa form 3 na ilikuwa ni mechi ya Coastal Union na Majimaji. Wenyewe chukueni kwamba ni muda gani mpaka leo sasa hivi Mkwakwani tunacheza usiku. Lakini vile vile tunacheza usiku Dodoma, tunacheza usiku Kaitaba, tunacheza usiku Ruangwa kule uwanja wa Majaliwa. Na pia ni matarajio yetu kwamba tunapoendelea viwanja vingine navyo vitakuwepo, hasa vyenye timu za ligi kuu, tutahakikisha kuwa tunaingiza thamani. Uwekezaji huu umewezesha kuvipunguzia vilabu kiasi kikubwa gharama za uendeshaji na hivyo kutoa fursa ya kuwekeza kwenye maeneo mengine kama usajili wa wachezaji na makocha, viwanja vya mazoezi, hivyo kuongeza ufanisi na ubora wa ligi yetu. Sasa ni nadra sana kusikia timu imeshindwa kufika eneo la mechi kwa kukosa usafiri, lakini pia mechi zetu zimekuwa na ushindani tofauti na awali. Pili, katika kipindi hiki tumeshuhudia mafanikio makubwa klabu zetu hususani Yanga na Simba katika mashindano ya kimataifa, ambapo vilabu vyetu vimeonyesha uwezo wa kukabiliana na vilabu bora Afrika. Kwa hiyo na sisi pia ni bora. Mafanikio haya ikiwemo klabu ya Yanga kuingia fainali ya CAF inathibitisha ubora wa ligi yetu. Ubora wa ligi yetu unaakisiwa na mafanikio ya timu zetu kimataifa. Ndugu wageni waalikwa, tunapozungumzia mafanikio ya udhamini huu wa NBC, ni lazima pia tuzungumze kuwa ligi yetu, yaani NBC Premier League, sasa inatambuliwa kama ligi 5 bora barani Afrika. Hongereni sote. Jambo moja tunalojivunia kwa uwekezaji huu ni kuweza kuungana na benki ya NBC na kampuni ya washirika wa bima kutoa bima za afya na maisha kwa wachezaji wetu na mabenchi yao ya ufundi pamoja na familia zao. Afya za wachezaji ni kipaumbele kwetu, hivyo bima hizi ni moja ya mafanikio makubwa sana kwetu. Asanteni na hongereni sana. Napongeza pia juhudi za benki ya NBC katika kutoa mikopo ya mabasi kwa vilabu ili kuwapunguzia adha ya usafiri. Naambiwa tayari vilabu vitatu vimeshapa mabasi hayo na hivi punde Coastal Union watapata basi lao. Ndugu waalikwa, ninao furaha kuwajulisha kuwa kutokana na mafanikio haya, bodi ya TFF imeridhia kuongeza mkataba wa udhamini wa ligi kuu ya NBC, yaani NBC Premier League, kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia leo. TFF haina shaka na commitment ya benki ya NBC katika kuendeleza soka letu, ikiwa ni sehemu ya uwekezaji wao kwa jamii. Makubaliano yetu mapya yamehusisha baadhi ya vipengele vifuatavyo: kuongeza mkataba kwa muda wa miaka 5 kuanzia leo, kuanzia msimu huu wa 2023 mpaka 24 mpaka 27 28. Uwekezaji wa jumla wa kiasi cha shilingi bilioni 32.56 katika mkataba huu.